Mitihani zimeanza hapa na pale, hapa na pale, mitihani zinaanza pole pole. Ukienda katika Facebook yake mbunge wa Mvita
Abdulswamad.
Abdulswamad.
Yes.
Abdulswamad anaingia paka live revision, watu wana revise katika page yake, wana go live, wanapitia mamtihani, wanafunzi wana tune in pale.
Yes. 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 Yes.
Mtihani sinataka kuanza pambele university nini, KCPE, KCSE.
Yes, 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 yes. Tuko third term eti, unajua eh?
Hii ni dakika hizi ni dakika za lala salama.
Hii ni third term hii. Lala salama my friend. KCPE, KCSE zote ni lala salama hii.
Mwakideu, kuna mambo ambayo isiwahi kukufanyikia kwa mtihani eh?
Yes, my brother. Mm,
Ukajipata unachanganyikiwa kidogo.
mm.
Kwanza ile umepitia mtu pewa ile karatasi ya mtihani, alafu kwanza wiki ya mwisho ya mtihani kila mtu kuwa ameshaingia ndani ya CU CU kuokoka.
Yes. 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 Kweli ile kuokoka nini, kuomba sana na kusonga karibu zaidi na Mungu. Kusonga karibu zaidi na Mungu.
Kama hujakuwa karibu na Mungu tamu yote unajua, alafu sasa unataka kupatia Mungu wiki moja wiki moja tu ati sasa wewe tu uko tu hapa ngimalomba wana wa ngimalomba ngimapololomba wana watiyo ngima, yani CU aukosi ndani ya CU aukosi kwa maombi za kesha ati sasa ndio upatie Mwenyezi Mungu zile dakika wiki moja ya mwisho, utajua ujui.
Yes. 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 Mm. Kabisa. Eh. Eh.
Kuna malaika wa mtihani ashaweka list ya watu wenye wamekuwa kwa Mungu tamsima.
Eh. Eh. Eh.
Hawezi vuta bangi,
Eh.
hawezi vuta bangi tamsima, alafu sasa the last 2 weeks ati sasa umeingia CU.
Eh. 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 Lakini Mungu ni Mungu wa msamaha.
Hapana, kuna kitu kama hiyo.
Ni Mungu wa msamaha.
Unataka kusamehewa saa ngapi?
Inaweza kuwa ndo mwanzo mpya huu.
Kuna.
Eh?
Hii ni kwenda kwa Mungu ukiwa unajua kwa nini unataka kwenda. Baada ya mtihani tena uanze kuchoma vitabu ati oh sasa imekwisha. Hata sikisana.
All right.
So hiyo ndio nambari moja. Watu wanasonga karibu na Mungu sana wakati wa mtihani.
Ni kweli.
Nambari mbili, kuna watu wameshapanga jinsi wataiba mtihani.
Ndio. Ndio.
Mwakideu ishanifanyikia. Mimi na hesabu ilikuwa kama maji na mafuta.
Ndio.
Nilikuwa natafuta njia zote zenye naesha iba nayo mtihani wa hesabu.
Ndio. Ndio.
Na wakati niliiba ile, nilishaiba mtihani mara ngapi?
Ndio. Mara mbili.
Mara mbili.
Mm.
Mara ya kwanza nilipoiba ndio nikapata 37.
Eh. Eh.
Hiyo nilikuwa nimeiba kuiba.
Eh.
Nimeiba paka nimetafuta jinsi naweza kaa karibu na kijana mwenye anajua hesabu.
Eh, anajua hesabu.
Ndio.
Eh, ndio. Saidie, saidie.
Akanipitishia paka ile pepa yake hii.
Yes.
Hata kukopi bado nikapata 37.
Eh.
Unanipata?
Yes.
Mara ya pili nikiiba mtihani tulikuwa na marking scheme mzima.
Eh. Eh, ndio, ndio. Ile sasa ya mwalimu.
Sasa hii si ndio answers.
Eh, ndio.
Ndio hii niko na answers na ndio hii kitabu yangu.
Yes. Yes.
Sasa mimi nitoe tu huku nikijaza, nikijaza, nikijaza.
Ukijaza.
Kumbe ile marking scheme ilianzia number 2.
Eh. Eh.
Si number 1.
Eh.
Sasa mi answer number 1 nikaweka kwa number 2 hivyo hivyo.
Lakini ulipofika mwisho si uliona kwamba hakuna saa ya mwisho?
Time ilikuwa inakatika.
Eh.
Sasa hapo ndio nikapata zero kabisa, na nilikuwa na marking scheme. Unanipata? Uko na marking scheme na bado unanipata?
Eh. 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 Eh.
Sasa ile mbaya zaidi ni wakati sasa mtihani inaendelea.
Eh. Ndio.
Mtihani inaendelea, umeshapewa ile karatasi, unaambiwaga usigeuze paka niwaambie.
Yes.
Alafu kuna ile maombi Kristo simamia hii mtihani.
Yes. Eh, eh, ndio, ndio, ndio.
Alafu sasa ndio unaambiwa you can now turn the papers, read the instructions carefully, then make sure that you understand.
Eh. Yes. Yes.
Alafu kila mtu anaambiwaga please start with the questions that you know first.
Yes.
Answer na pitia ukimark ni gani unaweza fanya ya ndio, so that hizi ngumu utakujia baadaye.
Pitia mtihani kwanza, uangalie ule mtihani. Yes. Haraka haraka. Yes. Yes. Yes.
Kwa sababu unaweza chukua time kwa swali ngumu na kumbe swali rahisi kombe mbele.
Yes. Ziko mbele.
So pitia ujue ni gani unaweza jua mbio mbio.
Yes. Mm. Mm.
Sasa unachukua ile karatasi kutafuta yenye unajua wewe ufanye vile. Page 1, page 2, page 3, page 4, unastukia umefika mwisho
Eh. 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 Eh.
na hakuna hata moja yenye utafanya haraka yenye unajua.
Eh. Eh.
Aliandaa mtihani hakukuzingatia.
Kabisa, kabisa, kabisa. So unabaki pale kwa Mungu.
Simama na mimi.
Hizi ndio zile dakika unasema, Kristo, Kristo, najua tabu nimevuta bangi sana, na kuomba unisimamie.
Ndio.
Nimepitia hii karatasi, sioni chochote ambacho nakijua.
Sijui kama iko tofauti na za wenzangu.
Kabisa. Alafu unaamua ni namba 5 ndio najua.
Ndio.
Hii ndio sasa naye. Kisha kuna kijana mwerevu pale anainua mkono, anasema, mwalimu, namba 5 has a problem.
Ndio. Ndio.
Na wewe tayari umeifanya ukaimaliza. Alafu nasikia mwalimu ile pande ingine anasema, oh, I've also noticed it. Skip number 5. Skip number 5. La, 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 la. Mwakideu, Mwakideu, hapo ndo unasikiaga tu yani, kisha unastukia kijana tu yule yule mwerevu tena anasema, pass me graph papers, mwalimu. Wewe umepitia ile karatasi, Hata pali graph inatumika hauoni kabisa.
Hujaona mahali kwa graph kabisa.
Kisha ili moyo wako ikufe zaidi, mwalimu anakuja anasimama nyuma yako. Mwalimu amesimama nyuma yako, alafu nasikia anasema, hey, some people are just writing us. Some people are writing us.